So Eric Omondi pali penye huko, by the way, leo nimekuja cut off hii deal. So at the end of the day, mimi na wewe fashion designing, mimi sitakuwa nakuvalisha. Hakuna kitu mbaya kama uko na namba ya mtu then unamtext none he is not responding. Hiyo ndio kitu mbaya, and then you are working for them. Hiyo ndio kitu mbaya. Hiyo Andrew Kibe amekuwa by the way amekuwa aki clout chase. Ukienda kwa content yake hakuna kitu anasema. Juu ile kitu anaongea tu ni nonsense. Ni nonsense. Nonsense of a nonsense. Hakuna kitu kingine amekuwa akiongea. Ni nonsense of a nonsense. Huyu msee ako majuu by the way, but we as Kenyans, sijakataa ni Mkenya mwenzetu, but we as Kenyans tuna
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi watu ambao wanajua kazi na fani amazing zaidi mazee. Na asante sana kwa kunifikisha 20,900 subscribers. Leo naona kabisa yani tutafika 21,000, kitu ambacho nafurahikia sana, kitu ambacho naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipa support ambayo sijaipata kwingine zaidi ya hapa mazee. Na leo mtanisamehe kidogo maana naoma kweli. Anyway, ni aje bro?
Ah, fiti bro, niko fiti sana.
Uko good, uko fresh barida.
Ah, niko fresh barida kama kawaida, kama dawa. Yeah.
Hiyo ndio kitu ambacho kila siku siku hizi kila mtu anasema bwana, afadhali Steve Simple Boy aleta mambo fulani hivi ajabu aise.
Ah, Steve man ametuletea sheng ingine shaga baga.
Shega, sema shega.
Ah, shega shega, niko shega, niko shega.
Uko shega. Okay, hebu tuelezee we ni nani, angalau watu wakujue unafanya nini, angalau watu wakujue zaidi bro.
Niko shega. Ah, kwa majina naitwa Madede Plug. Me am a fashion designer. So as you can see, unaona luku ni safi.
Luku si mbwakini.
Luku si mbwakni, luku si mbwakni. So kama sahii sijui nasema umesikia Sheng, sijui Sheng naitwa Sheng, mpi naitwa sijui na kulombo tovu, na kulombo tovu.
Na kulombo tovu.
So mi sijui na nimepiga tombo luku.
Tombo look. Noma sana.
Ah, asante sana bro. So mi the main purpose imenileta hapa by the way, it's Eric Omondi.
Okay, kabla bado hajafika kwenye Eric Omondi. Eric Omondi ana nini brother? Anyway, kabla bado hajafika kwenye Eric Omondi, nani alikuinspire ukawa ndio hivyo unapiga look fulani amazing sana?
So the main purpose, mi nilikaa tu chini nikafikiria venye naweza tengeneza amazing look apart from the ile look watu wamezoea, apart from t-shirt, trouser, such thing, yani ile kitu inakuwa attractive by the So I decided to came a look yenye a Kenyan can see, anaona yenyewe is different ama she's different na ina attract wasee. Unajua the main purpose about look sahi ni kitu ina attract msee, anaangalia Lamu umepiga look safi, hivyo vitu kama hizo. That what inspired me actually.
So in short, yani hii look ambayo umevaa umejitengenezea mwenyewe bila kununua sehemu yote tofauti.
Yeah, hii look mi nimesema kama kawaida mi ni fashion designer. Hii look nimejitengenezea mi mwenyewe, yeah.
So ilikuwaje mpaka ukasema hii look ambayo mimi nitakuja nayo itakuwa ni dope sana, ni kila mtu ataipenda? Ilikuwaje? Because unajua labda wewe kwenye upande wako unasema ni kali, labda kuna yule ambaye alikuwa anasema nikuja na hii look bana itakuwa mbwakini sana kwa watu wengine. So ilikuwaje mpaka ukabelieve kuwa look ni safi?
Yeah. Ile kitu kwanza nilijiinspire, mi nilijipatia motivation. Unajua what you come, ile kitu tunafikiria kwanza wewe ndio unafaa ujiinspire, si ni ukweli? So ile kitu mi nilikaa chini nikafikiria nikasema hii look yangu apart itakuwa pia, unajua obvious kuna haters. Kuna mtu ananiambia umevaa nguo mbaya, bado unaharibu, bado our socialite, kuna mtoto anaona hivi anafikiria vibaya. So but me I took those positively by the way. I didn't took them negatively. I took them positively and those comments ndio zinafanya mimi na move on, and each and every day nafanya my designing, they are coming, they are dope by the way. So naweza sema hadi uzuri kuna msanii mkubwa nimemuinspire. Ah, ananifanyia marketing vizuri na kabla tunaendelea utamjua.
Okay, so unajua ndio kitu hapo ndio nilikuwa nakuja. So wewe ni fashion designer, si ndio? Kuna wale maybe ambao watu wanaku approach wanakuambia nifanyie hivi, nitengenezee nguo kama hizi. Labda ushaifanyia watu kama akina nani? Because nasikia unasema kuna mtu ambaye ni mkubwa ushaimfanyia kazi. Sasa huyu ni nani ambaye unazungumzia bro?
Msanii mkubwa mwenye nimemfanyia kazi ni President of Comedy. Kwa majina ni Eric Omondi.
Eric Omondi msee baba. Wa noma sana hiyo. So it's like unajua hiyo pia inachizungumzia kuwa ni achievement kubwa sana. So what yani what yeye mwenyewe alizungumziaje labda ulipomfanyia kazi?
By the way, it was very amazing. Kitu ya kwanza ni by the way, it was a big effort kutafuta Eric Omondi na kumapproach, kumwambia hii idea iko hivi, Wakenya watachukua hivi na hivi. Najua obvious Wakenya kuna positive na negative vibes, yeah.
Negativity. Yeah.
So mi nikaenda nikatafuta Eric Omondi, by the way, it took about 2 months kufikia president ni ngumu kumtafuta. So me it took, by the way, it took 3 months kumtafuta. So Eric Omondi nikamapproach, najua obvious lazima unapitia management. Kuna ile process before umfikie, kuna process. So Eric Omondi nikapitia management yake, nikamwambia iko hivi na hivi, kuna fashion designing yangu iko hivi hivi, but iko out of different from the outfits zenye mmezoea, apart from trouser, shati, And other things ni different. So Eric Omondi by the akaniambia, "Yeah, that's an amazing idea, let's try it." Mimi then nikasema yeah, I took the opportunity, nikampatia some of merchandise zangu, akazikubali, na that's ndo na Eric Omondi by the now ana clout mbaya sana.
Anaua sana. Anyway, so umesema eti ulimtengenezea nguo Eric Omondi akaipenda sana kwa kweli. So unajua mimi najua Eric Omondi mtu mkubwa sana. Alikulipa, alikujenga shilingi ngapi? Ama ulifanya tu yani for ile hali unasema haja nijitolee because ni mtu mkubwa ataniuza kule nje. Ilikuwaje?
Yeah. So my first positive thing nasema ile kitu Eric Omondi alinichukulia. So by the way, ilikuwa kwanza awesome deal. Mi kivyangu najua hiyo that's an awesome deal. But at the end of the day hakuna kitu nilipata. At the end of the day mi Eric Omondi each and every day mi nampatianga luku moto hadi by the way sasa naweza kutumia some of pictures zenye nimemtumia, na hizo pictures ndizo namtengenezeanga and then anavaa and then clout inaendelea hivyo, Eric Omondi anaendelea tu kuvuma. Mimi at the end of the day hakuna kitu Eric Omondi anaipatia. Na kila siku napigianga management ya Eric Omondi. Eric Omondi naona anaendelea hivi na hivi na fashion ni yangu. Then mimi niko hapa kwa ground hakuna kitu napata. That's the worst thing about ile kitu Eric Omondi nishaimfanyia. So mimi naweza sema pale penye Eric Omondi ako, hii ni message ni kwake. So today by the way nimekuja hapa na nimekuja juu yako. So najua leo nimekuja kucut off ile deal tulifanya. Leo nimekuja kucut off ile deal tulifanya. Juu at the end of the day hakuna pesa nimepata. Look yangu umefanya kwanza hii ya Cairo yenye ulienda na Egypt. By the way, it took me around 2 months kufikiria and it took me 2 weeks kuidesign, kwenda kwa machine kuitengeneza. Eric Omondi pali penye huko by the way, that's unfair manze, that's unfair. Hata kama ni President Joe, si ati unatunyanyasa si watu wenye tuko chini. By the way, mimi najua ingekuwa ni wase wengine wa chini ningepata hiyo opportunity walinipatia, it would be a big opportunity kwangu na ningekuwa nimeendelea. So angalia sahii niko na designing mingi pale penye nimezitengeneza, but Eric Omondi most of them zile dope ndio napatianga. Hadi my client ananiambia mbona huku unipatia hii, naambia no, this one is for someone specific, that is it, it is Eric Omondi. So Eric Omondi pale penye huko by the way, leo nimekuja cut off hii deal. So at the end of the day mimi na wewe fashion designing mimi sitakuwa nakuvalisha.
Sasa bro, umesema uwezi mfanyia fashion designing, labda unajua kitu, mbona hukumfikia labda sababu una namba ya management, una kila kitu, mbona hukufika kwake maybe karibu mwambie bro, naomba ufanye hivi na hivi instead ya kuja kwenye kamera?
Mi nimesema juu I've been approaching his management daily daily. Unajua si wale management wake si wale watu wa kupatana nao kila siku. So mi nasema juu kuna simu na niko na namba zao, I've been approaching to them but hakuna response. That's the worst thing. Unajua hakuna kitu mbaya kama uko na namba ya mtu then unamtext none he is not responding. Hiyo ndio kitu mbaya, and then you are working for them. Hiyo ndio kitu mbaya, hiyo ndio the worst thing naweza sema about management. So najua Eric Omondi pale penye huko, najua so, mimi kukuapproach wewe unaweza sema ni rahisi, but uliniambia nipitie management wako juu wao ndio na supply. So mimi naweza sema Eric Omondi leo nimecome up through, nimesema your management hakuna kitu alinipatia, hakuna kitu alinipatia. Yes, nimekuwa nikikudesign hizo nguo zote nimekuwa nikikupatia, even the latest yenye umevaa ukiwa Cairo, I'm the one who did for you, lakini hakuna single cent nimepata, hakuna kitu nimepata. That's the worst thing by the way. Management pale penye mko manze, mlinilet chini na fashion designing yangu, imagine mmeua, mmeua, mmeua. Na nilikuwa nategemea, nilikuwa najua nikipata a big, by the way ilikuwa big branding yangu sana.
Okay, so you said it's a big branding, unajua. So labda alikuwa anakulipa shilingi ngapi hivi because hujazungumzia malipo ambayo maybe angekuwa anakupa shilingi ngapi tuseme.
Yeah. So me by the way, it was not that much. Per one fashion designing ilikuwa worth 5000 one designing. So mi naweza sema kwa Eric Omondi, I know watu wanasema comedy ama he is the president of comedy, that is not too much for him, si ndio? Ndio tunaweza sema hivyo, but mi naweza sema by the way, hiyo 5,000 it would be a big deal to me juu I'm the one who making the costume, si ni ukweli? Mimi ndo natengeneza the costume, then ajui ile kitu worth yake ama ile zile vitu natumia kuifanya, si ni ukweli? So hiyo ndio the worst thing, hiyo ndio the worst thing about Eric Omondi. Pale penye huko by the way, today we are deal done. No sir, sikusupply tena na fashion designing yangu. Though mimi nilikuwa nasema nikikuja kwako utakuwa rafiki yangu, lakini wapi?
So in short umezungumzia watu wengi sana. Unajua Wakenya vile walivyo. Anyway, so kuna wale maybe watasema oh, you are just clout chasing ama unafanya kitu ambacho ni cha kweli. So do you think utachukuliaje? Because I'm very sure kuna wale watu ambao watasema una clout chase, vitu kama hizo.
So mi naweza sema hivi, for those people will think I'm clout chasing, kuna watu wengi wana clout chase. Tukianza kama nani, kama Andrew Kibe.
Huyu kijana ako Kenya, lakini clout chasing anafanya ni more than we as Kenyans we are clout chasing, by the way.
So bro, unasemaje Andrew Kibe ana clout chase? Ni kitu gani ambacho kinakufanya unaona kabisa ni Andrew Kibe ana clout chase?
So mimi naweza sema Andrew Kibe pale penye yako. So Andrew Kibe, by the way, you are using others' name. Ungekuwa unatumia jina yako kama Andrew Kibe, ingekuwa at least ina make sense, by the way. That would be the best. So na msiseme ati mimi na clout chase ama nini. Me, I'm not clout chasing. I'm talking the real reality. Kitu tumia, by the way, mimi najua before ni ku approach nilikuonyesha the real sense vitu venye tumekuwa nikikuwa nikiazi happen through, nimekuonyesha the conversation, kila kitu nimekuonyesha, si ati sijakuonyesha, nimekuonyesha. So watu wenye wanasema maybe I may be clouting, that's not my deal.
Okay, then mbona unaleta Andrew Kibe sehemu ambayo haifai kabisa, because we are talking about Eric Omondi. Inakuwaje mpaka unamleta Eric Omondi kwenye, not even Eric Omondi, Andrew Kibe kwenye hii conversation ambayo ni ya Eric Omondi?
So mi naweza sema hivi, the main purpose yenye nimefanya nilete clout chasing ni about Andrew Kibe. Andrew Kibe amekuwa by the way, amekuwa aki clout chase. Ukienda kwa content yake hakuna kitu anasema. Juu ile kitu anaongea tu ni nonsense. Ni nonsense. Nonsense of a nonsense. Hakuna kitu kingine amekuwa akiongea. Ni nonsense of a nonsense. Huyu msee ako majuu, by the way, but we as Kenyans, sijakataa ni Mkenya mwenzetu, but we as Kenyans tunamwabudu, by the way. Tunamwabudu. Tunasema nao Kibe, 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 Kibe. Kibe nini? Kibe nini? Kibe motherfucker, bullshit. Kibe unafanya nini? Wewe fanya hivi, acha clout chase. Tumia jina yako, tumia jina yako kama Andrew Kibe, Lambastic. Mimi leo nakwambia finya hiyo kitu Lambastic. Wewe ndio Lambastic. Sisi wewe ndio Lambastic.
Lambistic shit.
Lambastic ama Lambistic, wewe ndio Lambistic shit. You are the one. Si wewe. So mimi naweza sema, alafu the next thing, mi ile siku Andrew Kibe ataacha clout, by the way, tutakuwa on your side, tutakuwa on your side. Juu ile vitu tunaongea ni vitu mbwakni sana. Yes, mimi naweza sema hao watu wanafanya vitu zao, by the way, you should avoid them, by the way. Si ni ukweli? Si ni ukweli nakuanga hivyo, by the way. Let me do my part, play your part. Si ni ukweli nakuanga hivyo? But look at Andrew Kibe. Kitu anafanya ni bullshit, lambistic yenyewe, lambistic shit.
Okay, unajua kuna wale watu ambao wanasema Andrew Kibe anafanya kazi safi, watu wengi sana wako kwenye upande wao because wanasema so that's why maybe you have said wanamwabudu. So that's why you've used the word wanamwabudu.
Yeah, hiyo ndio nimefanya ninasema. Juu by the way mimi naweza sema kuna wase tuko hapa kama watu wengi wako kwa ground, watu wako kwa ground wengi sana na wako na something content inaendelea, si ni ukweli? But by the way, angalia live ya kama ni msee unaangalianga Andrew Kibe unamfuata. So mimi nasema ile tunamfuata ni some of them zinakwanga, by the way, batu wa watu wetu, si ni ukweli? Kuna shit zingine Kibe anaongeanga ni lambistic shit hadi kwa watoto wetu hawezi taka kuona. Hiyo ndio the worst thing about Kibe. Na sisi kama Wakenya, by the way, tunamwabudu, and the worst thing ni msee yako Kenya.
So in short wewe unamfuatilia mpaka una feel like huyu ni jamaa anamwabudu.
So mi nasema by the way, I think so. Na ni ukweli, hiyo ni kitu inafanyika. Juu by the way mi nikiangalia some of say progress yenye watu wanaendelea sahi. Watu Kibe ni kama sasa Kibe, Kibe kila kitu, Kibe kila kitu. Anything Kibe, anything Kibe. Sasa ikitokea tu hapa Kibe. Kibe, Kibe, Kibe lambistic shit. Wewe ndio lambistic. Ah, si wasanii, wewe ndio lambistic mwenyewe. Fuck you.
Anyway bro, unajua huo ni umetoa maoni yako, umezungumzia kuhusu mtu fulani because pia wasije wakakuchukulia vibaya because kila mtu ana maoni yake kuhusu mtu fulani, na pia mimi labda mimi ni fan mkubwa sana wa Kibe bwana, wanamfuatiliaga sana, anafanya kazi safi sana, sio kama pia mimi namwabudu though. Anyway, na huyu jamaa ako against him, si vibaya pia because kila mtu ana maoni yake na kila kitu ambacho mtu anataka kuzungumzia ni akizungumzia kiroho safi. Msije mkasema oh, inakuwa kama hivyo ndo ampendi. Hapana, kila mtu ana ile maoni yake ya, unajua si kila mtu anaweza mpenda binadamu fulani. Anyway bro, nimeshukuru sana kupiga story na wewe, kitu ambacho nimefurahikia sana, kitu ambacho nimeenjoy sana bro. Nimeshukuru sana.
Na manzi, asante sana.
So watu wakupate vipi? Watu wakupate wapi na wapi angalau ndo tumalizie hii?
Mi nasema watu wanipate bidhi, tuende pale kwa our social handles zetu. Mi naitwa Madede Plug. Ukitaka kupata design zangu, by the way, utaenda pale Instagram utanipata at my DM. Mi nakwanga faster ku Madede, M A D E D E P L U G Plug.
Marede. Madede.
Unajua watu wengi wanauliza plug ni nini? Unajua plug it's all about fashion designing na kupiga luku. Yeah. Tombo luku, tombo luku, tunapiga luku safi. So by the way, alafu niko na my vitu zangu nafanyanga pale YouTube. Just kwa hata kama unataka kuangalia hizo fashion design tumefanya Eric Omondi ziko pale Madede Plug YouTube. Kila pahali tu, all social media platform ni Madede Plug. Asante bro.
So, nashukuru sana kwa kupiga story na mimi bro. Ni kitu ambacho nimefurahikia sana. Anyway, nimeshukuru sana kwa kunisikiza, kunipa sikio lako. Tumepiga story mingi, story refu sana, kitu ambacho nimefurahikia zaidi maze. Na zidi kuguza hicho kidude ambacho ni cha subscribe maze. Alafu pia usikose ku like pia. Unajua ukikosa pia kucomment kwa kama inauma sana ujue. Anyway, asante sana kwa muda wenyu na nimefurahikia sana. I say bye bye till next time.